Karibu kwenye kipindi cha leo. Kiwanja ni hiki, ufanye sarakasi zako uondoke. Nimesikia mkiimba amefanya maajabu. You have never seen that. You just sing songs. Amefanya maajabu. You have never seen anything and you don't care. Wale wamama hawajapata watoto wanalia machozi. Hana alikuwa analia, alikuwa analia pale kama mlevi. Eli akamwambia, wewe utakuwaje mlevi hapa? Mama akasema, mtumishi wa Bwana, mimi sikunywagi pombe. Na ni nini unafanya fanya hapa? Akasema, nimemimina moyo wangu mbele za Bwana. Eli akamwambia, may the Lord grant you, Bwana akupe kile ambacho, Bwana akupe kile ambacho umemuomba. Hii kanisa iko na sarakasi nyingi sana all over the world, ini ya masarakasi. Nyinyi wenyewe msipopata watoto mnahangaika, mnaumia. Msipopata pesa na ng'ombe na kuku mnaumia. Lakini wakati mwenye kukuokoa hapati chochote kwako, hapati faida yoyote. Mungu akamwambia Sauli, Samueli, I am sorry, niko sorry kwa sababu ya kupatia Sauli kuwa kiongozi wa watu wangu. Leo Yesu akija, leo Yesu anapokuona, did he feel sorry kukuokoa? Divorce inafanyika kila siku kwa sababu kuna mtu ambaye hatimizi matakwa yake, hatimizi mapenzi ya nyumba. Hizi zinavunjika. Kuna mtu mmoja ambaye ameshindwa kushika nafasi yake. Niruhusu tu nikufundishe, na kwa sababu mimi si pastor na mimi si archbishop, mimi niko tu hapo. I teach what I know. Nafundisha kile ninajua. Tuko na hearsay, watu wa kusikia, na tuko na eyewitness. Miujiza inafanywa na watu wawili, mwenye kuifanya na mwenye kufanyiwa. Mi nimejiandaa na nikasema itakuwa ni ibada ya miracle. Elisha akampatia Gehazi fimbo, akamwambia shika hii ukawekelee mtoto. Alipoenda mtoto hakuamka. Why? Kwa sababu Gehazi alikuwa na question mark. Don't tell me about the devil. Don't try that. Kwa sababu Gehazi hiyo ni 4. Ukienda 5, Second King 5, hapo ndipo Gehazi ataenda akachukue zile sadaka ambazo Elisha amekataa. Any Christian that the Spirit of God is not living in you, you have a question mark. My vision today, I want to raise workers, those who will believe that Jesus is the Son of God and the Spirit of the Lord is still alive. Workers, listen, nifundishe kwanza. Mafundisho yangu ya leo tarehe 5 mwezi wa 9, you are the one to start calling anything you want. Wewe ndio utaanza. Wewe ndio utaanza.
Utaanza, if not utazeeka tu roho akiwa hapo juu. Kitabu cha Luka 18 mstari wa 32 na 42. Kipofu huyu aliposikia, kipofu akasikia, akauliza ni nini? Akaambiwa ni Yesu anapita. Akaanza, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi. Watu wakamkemea, nyamaza, nyamaza wewe. Jinsi walimkemea, aliendelea kupaza sauti yake mpaka Yesu akasikia, akamuita, kuja, wacha yeye aje. Akaja. Unataka nini? What do you want me to do for you? Nataka macho. Do you believe I can do that? Yes. Pewa macho yako. Pewa kuona tena. Usiniambie mambo ya shetani, maana shetani alikuwa bado pale, huyu akitoka na akija. Huyu mwanamke alikaa na ugonjwa wa kutoka damu miaka 12. Siku moja akaamua kutoka kwa moyo wake. Usiniambie Kenya mbaya. Usiniambie mambo ya wachawi mimi. Tafuta lika yako wale mnaroganaga na wao. Mi shetani naona ni kama umbwa tu mbele ya simba. Once you have Jesus. I thank God kwa Wakenya na majensi. Nimeenda Uhuru Park leo, nikawa sijapewa mahali ya kusalimia. Wakaramika wakasema komanda, komanda, komanda. Nikaitwa, nikaenda, nikasalimia. Wakasema mpaka aibe. Hata mwenye crusade ameshindwa. Kwani hii ni wasimu gani hii sasa? Maana wale wote walipigiwa makofi hakuna amepata kama ile hata kota. Nimepigiwa na watu. Na mimi nilikuwa hapo tu. Wanaitwa majina, wanaitwa. Imani kubwa haitishwi na shetani ama watu wanaokupinga, haitishwi. Imani haitishwi na takataka za mtu, hata awe ni shetani ng'ombe ama ni takataka, haitishwi na haina masikio. Hata imani haijui ni nini kinaendelea. Hello. Yeah? Mko tayari? Wewe ukisikia kile unaambiwa na kuhani, kuhani ni spiritual director, ni spiritual controller. Anaambia shetani ufunge mdomo, funga mnyuka, utalala wewe leo kama mtoto mdogo. Enda. Shetani ule ule alikuwa anakusumbua, unaenda unalala. Lakini ikifika wakati wa miujiza, watu wa magonjwa ndio mimi naona tu, lakini watu wa miujiza, watu walio na uchungu ya ito mang'otole zinatoa saa yote. Nimeenda hapo tukapewa namba ya kutoa sadaka, nikatoa 20,000 nikatuma kwa simu, kwenda kuangalia nikaona haijatoa, nikatuma tena 20. Sasa nikikaa nikaona zote zimetoa. Sasa nikataka ilikuwa niendee huyo mwenye nini, huyo pastor, nimuonyeshe hiyo, nimwambie nimetuma by mistake. Sasa nikanyamaza, nikasema sijui nitume kwa 4 5. Mama akaniambia ulivasi sadaka. Basi nikawacha tu. Halo. Apadacho mtu. Nasema hivi, Second King 7 number 3. Wenye ukoma, wenye ukoma, wenye ukoma walikaa pale katikati, wenye ukoma. Hizi nilisema mfugue, anyway, goja. Wenye ukoma walikaa hapo vile umekaa. Siku moja wakasema, tukikaa hapa tutakufa tu. Mnaona hata, mmeona hata, twende, twende. Wote wakakubaliana, wakaondoka. Walipokuwa wanatembea, Mungu akatetemesha maadui. Kuna mambo Mungu anangojea uinuke, udharau shetani hiyo. James 4:7 inasema umkemee shetani, umwambie wewe ngui takataka, unatisha dunia. Mimi ni mwana wa Mungu, hutanitisha. Ngitino ngoma. Resist the devil. Umeweka. So then submit yourself to God. Resist the devil and he will run away from you. Hello. The more unasikia matisho unaiweka kwa moyo wako, inashukisha quality ya anointing yako. The more unaongea nonsense, nonsense, mpakwa mafuta. Mungu anakutegemea uambie shetani wewe ni umbwa. Unaenda kumwambia shetani ni ng'ombe ama ni mbuzi. Unashukisha quality yako. The more unaendelea kuongea nonsense, unaongea bila kutumia anointing, unaangalia vitu, sijui Kenya ni mbaya, sijui nini. Kenya iko na wenyewe, sisi ni wana wa mbinguni. Haleluya. Shauli akamwambia Daudi, sasa we ni kijana mdogo, we kijana mdogo utaendaje kupigana na huyu mtu na ni wa vita? Daudi akasema, niliua dumbu, Your Majesty, nikaua simba, Your Majesty, nilikuweko wakati wa corona, Your Majesty, nilikuweko wakati wa mafuriko, Your Majesty, hata hii ngite nitaiua tu. Mtu aseme amen. Wenzako wale mlizaliwa nao walienda, wewe umebaki na hauoni Mungu. Watu wamekatakatwa miguu, wametolewa mafigo, na wewe bado huku mzima hauoni Mungu bado. Somebody say I'll make it. Si lazima pesa, pesa nini, na wenye pesa kwanza ni wetu wanaishi na madawa. Uamuzi wako vile utaamua, atakuja hivyo msaidizi wako. Ukipea hao wanakupigia kelele nafasi, utamuona. Mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi. Watu wakamkemea. Imagine kipofu hata hajui ni watu wangapi. We nyamaza, we nyamaza. Akaendelea. Wengine mmeomba tu, ukaomba mara mbili tu ukawacha. Nilianza kufunga 1995 mpaka 1999. Sijaona hata kitu kingine ya kuonyeshana. Na siku give up for 6 days every month. Na siku 10 sikulala kwa kitanda na mke wangu. Najulikana Mombasa. Nikakonda, nikakonda, nikakonda. Mpaka 1999 ndio nilisikia sauti. Niko na vitabu zile nimeandika hizo. Nyinyi wengine mnajitengura, mnajitoa kwa jiko kabla wakati wako kufika. Unakaa tu, unakaa, unaona watu wakipeleka magari, unashikwa na wazimu ya kupuliza simu. Mtu wa imani unapulizia simu. Uko na roho ya Mungu, unaaibisha Mungu. Maandiko yanasema hamtakopa, mtakopesha. Sasa unaenda kukopa na shetani anakuona, wanapiga wewe picha. Alafu uje hapa ramashikarakashaka.
Nonsense. You are a liar. Kama huta shida hiyo ya simu na ukipelekwa kwa moto na ukiambiwa utakaa kwa simba, kama ukishindwa na hiyo ya simu na hiyo ya kukaa bila TV, utawezaje kwenda part 2? That's why you are like this. Christian 99% hawajaona Mungu, hata hawajui wokovu ni nini, ni mdomo tu. Bwana asifiwe. Anasifiwa na nini? Anasifiwaje na uwezi?